Wajasiriamali wametakiwa kuwa na utaratibu wa kufuata ushauri kutoka katika taasisi za viwango ili kutengeneza bidhaa zilizo bora na kukuza soko la ndani. Akizungumza katika kongamano la wajasiriamali, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ZBS Hamisa Manga Makame amewataka wafanya biashara pamoja na wajasiriamali kuacha kugushi bidhaa na kuweka logo na nembo za biashara ya mtu mwingine.
Wafanyabiashara waache kugushi bidhaa kwa kuweka logo na nembo za biashara za watu wengine. Wanapokwenda kuchukua bidhaa kabla ya kuingiza nchini, ni lazima wathibitishe ubora wa bidhaa husika na si kugushi kunakopelekea kuleta bidhaa hafifu na zisizo na viwango na hatimaye kuleta bidhaa mbovu zinazoweza kuleta madhara ya afya na mazingira. Kwa sababu wakati mwingine lazima tuyapende mazingira yetu. Inapoletwa bidhaa ambayo ni hafifu au haina kiwango, moja kwa moja pia inaweza kuathiri mazingira yetu. Na ikiathiri mazingira ina maana inaathiri afya zetu. Lakini pengine inaathiri bila sisi wenyewe kujua, lakini ni hali halisi kwamba bidhaa zilizokuwa hafifu au hazina ubora mara nyingi zinaharibu na mazingira yetu.
Wakizungumza na KTV, baadhi ya viongozi kutoka TBS na SMIDA walikuwa na haya ya kusema.
Tumeletwa kwa ajili ya kuviinua viwanda vidogo vidogo ambavyo viko hapa Zanzibar. Kama inavyoeleweka kwamba Zanzibar kuna viwanda vidogo vidogo vingi sana ambavyo vimekuwa vikizalisha bidhaa mbalimbali na vimekuwa vikichangia pato kubwa la taifa na vile vile kipato cha mtu mmoja mmoja mwingine. Lakini bidhaa ambazo zimekuwa zikizalishwa na viwanda vidogo vidogo hivi navyo vilikuwa kwa kweli tungeweza kuvitumia katika soko la ndani na vile vile katika soko la nje. Kwa hivyo tunapozungumzia SMIDA ni kwamba kwanza tuweze kuwawezesha waweze kuzalisha bidhaa ambazo ziko bora, zimefikia viwango, halafu vile vile viwe na usalama, halafu vile vile tuweze kuwasaidia kutafuta masoko nje ya nchi.
Katika semina hii ya wajasiriamali ambayo imeendeshwa na watu wa ZBS pamoja na SMIDA. Hii yote ni kuhakikisha ya kwamba watu wanapata elimu juu ya uzalishaji wa bidhaa zenye ubora. Lakini pia sisi kama wawakilishi wa TBS tuko hapa kuonesha kwamba sisi TBS na ZBS tunafanya kazi moja ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata bidhaa zenye ubora, wanatumia bidhaa zenye ubora na kuhakikisha kwamba tunahakikisha afya ya watumiaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa ndani ya nchi, lakini pia na zile ambazo zinazalishwa nje ya nchi.
Mjasiriamali ambaye alipata kuhudhuria katika kongamano hilo la wajasiriamali ameelezea changamoto wanazokutana nazo pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Changamoto kubwa sana ambayo tunaipata wajasiriamali, kwanza ni vifungashio. Zanzibar vifungashio tunapata shida sana. Kwa wajasiriamali wadogo inabidi vifungashio wakinunua Zanzibar vinakuwa bei ya juu na bidhaa zinabidi ziwe bei ya juu. Wale ambao tupo saizi ya kati tunafuata vifungashio bara, lakini pia navyo vinakuwa bei ya juu. Kwa hiyo na bidhaa pia unaikuta imepanda. Juu ya kwamba tunataka bidhaa zetu ziwepo chini, tutofautishe na bidhaa zinazotoka nje kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kiujumla, inakuwa imeshindikana. Lakini pia tatizo, changamoto nyingine ambayo ipo kwa ZBS. ZBS bado ingali changa. Kwa hiyo inahitaji sapota kubwa kutoka serikalini. Wanajitahidi kutaka kusaidia wajasiriamali, lakini kuna mambo yanakuwa yanawakwamisha. Kwa sababu mpaka sasa hivi inabidi bidhaa zetu waende wakazipime bara. Kwa hiyo wanabeba jukumu la kutusafirishia, gharama zile zote zinagharamiwa na ZBS. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali wasapoti sana ZBS kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali.
Mada mbalimbali zimetolewa zenye lengo la kuelimisha wajasiriamali zikiwemo hizi hapa.
Kuna hatua kama nne ambazo zinapitiwa ili kuweza kupata kiwango kutoka taasisi yetu. Hatua ya kwanza, mteja anatakiwa kujaza fomu ya maombi ya viwango. Fomu hii atapewa na mkuu wa idara ya viwango au ataipata kwenye tovuti ya taasisi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, maombi yake yatahakikiwa juu ya uwepo wa viwango hivyo na atapewa thamani halisi ya viwango ambavyo anavihitaji. Hatua ya tatu, atatakiwa kwenda kulipa benki ile thamani ambayo tayari ameshaambiwa na kuleta stakabadhi ya malipo kwa mhasibu wa taasisi kwa ajili ya kupewa risiti.